Zilizopita mbunge wa Rombo kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Joseph Selasini ametangaza kujiuzulu nafasi ya unadhimu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni kwa madai kuwa hakupewa barua rasmi ya uteuzi wa nafasi hiyo. TBC imemtafuta kwa njia ya simu ili kupata ufafanuzi wa kina kuhusiana na maamuzi hayo.
Muulize yule ambaye mimi alipaswa kuniteua kwamba ni kweli hukumpa barua ya uteuzi, kwa sababu haya unayoniambia yameandikwa kwenye barua yangu. Sasa ukiniuliza tena mimi unataka niseme nini zaidi ya kilichoandikwa kwenye barua?
Kama hukupewa barua ya uteuzi, kuna taarifa kwamba ulikuwa ukishiriki katika vikao vya kamati. Ni kwa nini ulikuwa ukishiriki wakati hukuwa na barua ya uteuzi?
Hilo nalo sio swali langu. Hilo swali muulize spika kwamba kwa nini ulikuwa unamkaribisha kwenye vikao.
Vikao umehudhuria lakini.
Nakwambia swali hilo properly muulize spika, ulimshirikishaje kwenye vikao wakati anasema alikuwa hana uteuzi? Sio la kwangu.
Lakini wewe umehudhuria vikao bila uteuzi.
Nakwambia Flora, swali hilo muulize spika au muulize katibu wa bunge. Mbona unaogopa?
Nitaka kupata ufafanuzi kwako.
Basi waulize kwanza wao kwamba tumepata barua hapa inasema hivi na hivi na hivi. Sasa tunataka tujue fulani amesema alikuwa anashiriki vikao, ni kweli alikuwa anashiriki kwenye vikao? Alafu muulize mlikuwa mnamkaribishaje kwenye vikao bila kujua kwamba yeye anahusika?
Wewe binafsi vikao ulishiriki au hukushiriki?
Narudia kukuambia muulize. Unajua ukining'ang'aniza namna hiyo, mimi naipenda TBC. Sasa ukiendelea namna hiyo mimi nitakwambia sitaki haya mahojiano.
Naam, alikuwa ni mahojiano kati ya mwandishi wetu Flora Mwano na mbunge wa Rombo Joseph Selasini.
Ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imemwamuru mfanyabiashara James Rugemalira kufika mahakamani hapo na vithibitisho vya hospitali. Hatua hii imekuja baada ya hakimu mkazi mwandamizi Vicky Mwakaikambo kubaini kutokuwepo kwa mshtakiwa huyo wakati kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili yeye na wenzake ikitajwa, ambapo mmoja wa askari magereza ameiambia mahakama hiyo kuwa mshtakiwa ameshindwa kufika kwa sababu ya kuumwa.
Kwa upande wake, wakili wa taasisi ya kupambana na rushwa TAKUKURU Godliver Kilian ameomba mahakama hiyo kupanga tarehe ya kutaja shauri hilo kwa madai kuwa upelelezi wake bado haujakamilika. Hata hivyo, hakimu mkazi mwandamizi Mwaikambo amepokea taarifa za kuumwa kwa mshtakiwa huyo na kuamuru afike mahakamani hapo na vithibitisho vya hospitali juu ya kuumwa kwake. Rugemalira na wenzake wanakabiliwa na mashtaka 15 likiwemo la hujumu uchumi na kusababisha serikali hasara. Shauri hilo limeahirishwa hadi tarehe 30 mwezi huu mwaka huu itakapokuja kutajwa tena.
Na mtazamaji, na ripoti hiyo basi inatupa wakati wa kuweza kuangazia maoni yako ambayo umeweza kututumia.